Hichi ambacho kimetokea kwa kweli kinashangaza. Mtu huyu ni mzima mwanzoni, ila kinachoonekana leo ni kitu cha ajabu sana ambacho kimeshangaza jamii ya Babati kwa hali ambayo anaonekana, kwa sababu ni mtu ambaye hakuwa hivi. Kwa hiyo tumeshindwa kuelewa kwamba ni nini kinaendelea.
Ulishawahi kumuona awali kabla siku ya leo?
Mtu huyu ni mtaalamu wa masuala ya studio, ana ofisi yake na kama hivyo anaonekana nguo ameziweka barabarani. Kwa hiyo tumeshindwa kuelewa tafrani ya namna gani ambayo imetokea. Kwa kweli historia yake sifahamu sana in deep, ila ni mkazi tu ambaye anapambana, ni mfanyakazi wa kawaida hapa Babati kama tunavyopambana sisi bodaboda. Mimi kama mimi tukio hili nalitafsiri kama nguvu za kishirikina. Yaani ni hali ambayo ni kama uchawi ambao au aidha ni matatizo ya akili ambayo imempata mtu huyu. Mtu huyu kwanza amepigwa na kitu kizito. Yaani in short ni kitu kizito kimempiga, kwa sababu hata ule mkono unaonekana haushuki akiwa ameshikilia ule mwamvuli. Kwa hiyo ni hali ya sintofahamu kwa ukweli. Labda cha kufanya tu serikali iingilie hili swala kati, apewe msaada wa haraka iwezekanavyo, kwa sababu ukiangalia milango ya fahamu yote inafanya kazi. Ni mtu mwenye afya, ana kitambi kizuri kama anavyoonekana, ni yuko smart. Kwa hiyo labda serikali au msaada wa kijamii yote iingilie kati ili iweze kumsaidia.
Mimi naitwa Philibian John. Kilichotokea ni kwamba huyu mtu anaitwa Timotheo. Timotheo huwa anafanya kazi za studio. Waimbaji huwa anakuja hapa anachukua nyimbo, tukimfahamu kwa hivyo na kwa wema tu. Lakini siku mbili hizi Timotheo kwa kweli kilichomtokea hatujakijua. Alianza kupiga kelele usiku, mara mchana huwa anatokea tu asisalimie tu. Lakini baada ya muda Timotheo ndo hivyo ameanza kutoka nje kama ulivyomwona leo. Kwa hiyo ana siku 5 leo akihangaika hivyo. Lakini kimsingi hatujui kitu gani kilichomsibu, ila huwa akimtamka sana mwanamke mmoja aitwa Mariam. Huyo Mariamu sisi hatujamfahamu kwa sababu huwa anakuja na anaondoka, ni rafiki yake. Kwa hiyo hata usiku kucha huwa akimtamka sana huyo Mariam, tamka sana Mariam, na huwa usiku wa kuamkia leo alipiga sana kelele sana mpaka tukamfungia ndani. Kwa hiyo kwa leo ndio hivyo mmemkuta hapo akiwa ametupa nguo zake pale, na hatua ya kumbembeleza na kumrudisha ndani ilipofika mbele yenu. Kwa kweli sisi tunavyoona ni kama mtu amechanganyikiwa, na hatuwezi kuelewa ni kitu gani kilichomchanganya. Na hizi siku mbili hizi tatu mwenendo wake kwa kweli ulibadilika, na vile alivyosimama na mpaka hata sasa nafikiri anaendelea kusimama. Sielewi kwa kweli ni kitu gani kilichompata, lakini kwa ujumla amechanganyikiwa.